Asante. Namwomba mgeni wangu.
Yuko ndani.
Asante, hata hivyo umenisaidia. Namwomba aje.
Joani mwanangu.
Kwani tatizo nini?
Sijui.
Piga simu polisi.
Sawa, ila tumuwaishe mama kwanza hospitalini, ndio mambo mengine yaendelee.
Hapana. Hapana. Mwacheni tu aniue. Simpeleke polisi. Huyo ni mwanangu mimi. Nimemzaa mwenyewe. Mwacheni tu aniue. Mwacheni.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi.
Sikiliza. Hapa tukamfungia ndani mpaka polisi atakapokuja.
Sawa.
Yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Kama wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Siamini macho yangu kama
Hivi mpaka tatizo kama hili linatokea, wewe ulikopo wapi?
Mimi sielewi. Kaja tu hapa na kufika na mkata kata mama yake mapanga.
Huyu si rafiki yako huyu?
Ndiyo rafiki yangu, lakini kaja tu na kumkata kata mama yake mapanga.
Alafu mamake anasema tusiende polisi. Wewe unamuelewa kweli wewe? Sikiliza. Alete panga, ujue ndio ushahidi ule pale.
Sawa.
Jamani, nashukuru kwa kufika hapa. Na mgonjwa tushampeleka hospitali.
ila mhalifu tumemfungia ndani. Sasa tumeona ni bora tuwaite familia ili tujue hili swala tunajadiliana nalo vipi au tunalifikisha wapi, kwa sababu mama yake mzazi amesema kwamba tusiite polisi, ila mgonjwa tushampeleka hospitali, mhalifu yuko hapo ndani. Au nyie mnashauri vipi?
Ili jambo ndugu zangu ni zito. Tena ni zito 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 kabisa. Yaani ujue nafikiria nawaza ilikuwaje na ana ugomvi gani na mama yake mpaka mtu anatoka huko alikotoka na kuja kumkata mama yake panga. Sasa huyu Joani amechanganyikiwa, amerukwa na uchizi.
Kiukweli sisi hatujui.
Sasa naona tusivute muda, tukamwangalie kwanza humu ndani.
Sasa mnasema tukamwangalie mtu ndani na keshajeruhi mtu akitukata na sisi.
Jamani, hapa tupo zaidi ya 10 au 7. Hatuwezi kumwogopa mtu mmoja. Hapa cha msingi kwenda ndani kumwangalia, labda hayuko sawa kiakili.
Joan,
Ndio.
vipi?
Safi.
Unaumwa?
Niko sawa.
Wewe uko sawa. Tatizo ni nini?
Sikiliza niwaambie, sina shida na nyie. Msifikiri narukwa na uchizi kama mnavyofikiria. Ila nahitaji nimuue mamangu.
Umuue mamako? Wewe umechanganyikiwa?
Huyu mimi naambia hayuko sawa kiakili. Naambieni kweli.
Una matatizo gani wewe? Upo sawa wewe unavyoonekana?
Nataka nimuue mama yangu.
Yule hayupo sawa.
Mimi naambieni kweli. Yule yaani ukamkate mamako mzazi mapanga kweli?
Kabisa.
Afu unamwambia anasema sijachanganyikiwa. Hajachanganyikiwa yule.
Yaani simuelewi kabisa, ni rafiki yangu lakini hapana.
Sasa wewe unavyoonekana kuchanganyikiwa, tambua kwamba hili jambo limetokea nyumbani kwako wewe. Mimi ninachokiona hapa, tupige simu polisi. Au wenzangu mnasemaje?
Ndio.
Hilo ni wazo zuri sana.
Lakini mama yake amesema tusimpeleke naniliu polisi.
Hivi wewe kwanza acha ujinga ambao unauongea. Tambua kwamba hili tatizo limetokea hapa nyumbani kwako. Na vile vile mama yake tushampeleka hospitali. Hapa tumebaki sisi na mhalifu. Tunaogopa vipi kupiga simu polisi?
Wewe usimsikilize yule, tayari yuko na majeraha kama yale. Upasi kumsikiliza. Au mnasemaje?
Sikiliza. Yaani hii ishakuwa balaa juu ya balaa. Umenielewa? Cha msingi wewe inabidi wasikilize wenzio. Wewe unavyosema kwamba eti mama yake anasema kwamba sisi tusiende polisi, wewe inakuingia akilini wewe. Kumbuka mwanzoni ulijua unatenda wema, lakini mwisho wake ukujua kama itatokea haya. Kwa hiyo cha msingi naomba usikilize wenzio.
Jamani, mlango sijafunga. Hayupo. Hayupo.
Wewe, panga lipo ndani.
Hakuna kila kitu. Panga, sijui nini ile tambaa, hakuna.
Sasa kapitia wapi?
Mlango wa kule nyuma kumbe sikufunga. Kwa kazunguka katokea getini.
Sasa jamaa tunafanyaje sasa?
Sikilizeni. Sikilizeni. Huyu naona kichwa kimeshampanda. Tumtafuteni. Wengine wapite huku, wengine wapite huku.
Vipi mama?
Salama dokta.
Unajisikiaje?
Niko poa.
Pole sana.
Asante.
Na
Mbona mpo wengi hivyo afu mna hema hivyo?
Joanita kaja huku.
Tusingekufukuza wewe.
Joanita yupo huku?
Hayupo. Nini kimetokea?
Joanita kamkatakata mamake mapanga.
Unasemaje? Dada elewa.
pole sana mama.
Asante.
Maana ulivyoletwa na sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia hata hivyo haukuathirika sana kichwani kwa sababu zile panga hazikuingia sana. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante.
Aisee, watu wana roho mbaya sana.
Nashukuru baba.
Aisee.
Nashukuru dokta kwa huduma zenu.
Haina shida, ndo kazi yetu mama.
Mungu awasaidie.
Haina shida, usijali. Ila si mbaya sana mama, kwa jinsi ulivyo. Naamini hata ndugu zako sasa wanaweza akakuona kwa sababu ulikuwa serious sana kabla. Basi mama, mimi nisikusumbue, uendelee kupumzika.
Samahani dokta.
Ndio.
Nilikuwa naulizia kuna mgonjwa ameletwa hapa anaitwa Farida Maria.
Ah, okay. Farida Maria ni ndugu yako eh?
Ndio mamangu.
Yule mgonjwa wa mapanga, si ndio?
Ndio.
Okay, haina shida. Yule unaweza kumuona yuko hodi namba 6.
Okay.
Poleni sana eh?
Asante.
Haina shida.
Ndugu msaliti, ndugu msaliti, kumbe wewe ndugu msaliti, ndugu msaliti. Nashukuru umenifunza mimi, nashukuru ulichonipa mimi. Sikujua wema wangu ungeniponza, yani mpaka chozi langu lanitoka.